Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya stori kubwa kabisa ambayo imeandikwa leo na magazeti ya Tanzania ni ambayo inahusu kompyuta za DPP kuibwa, na wengine wakaandika kwamba kompyuta za DPP zimeyeyuka, na ni habari ambayo imezua mjadala sana maeneo mbalimbali, hususan kwenye mtandao wa kijamii humo Twitter na kwingineko. Hasa taarifa kamili bwana, kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo inaandikwa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kupokea taarifa ya wizi wa kompyuta katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kanda ya Dar es Salaam. Akizungumza na gazeti hili, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema amepokea taarifa hiyo. Ilikuwa ni Jumanne asubuhi Oktoba 15 mwaka huu. Kamanda Mambosasa amesema mpaka sasa hakuna mtu yoyote aliyekamatwa na kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini wahusika wa wizi huo, ambao hata hivyo hakuwa tayari kutaja ni kompyuta ngapi zimeibwa. Alipopigiwa simu DPP Biswalo Mganga kuhusu wizi huo, amesema yuko kwenye kikao na ajui atazungumza muda gani kwa sababu ana mambo mengi. Kutokana na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, haijajulikana kuwa kompyuta hizo zimewahi kuhifadhiwa kesi zinazoendelea katika mahakama mbalimbali. Tukio hilo la wizi limetokea ikiwa ofisi hiyo iko katika mchakato wa kujadiliana na kuingia makubaliano na washtakiwa mbalimbali wa kesi za uhujumu uchumi nchini. Miongoni mwa kesi ambazo zipo katika hatua ya makubaliano ni kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili vigogo wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL, Harbinder Singh na James Rugemalira, wanaodaiwa kusababisha hasara na utakatishaji wa zaidi ya shilingi bilioni 309. Washtakiwa wengine ambao wako kwenye makubaliano ni mwandishi wa habari wa uchunguzi Eric Kabendera anayetuhumiwa kukwepa kodi na kutakatisha jumla ya shilingi milioni 173 na mwingine ni Yusufu Ali maarufu Mpemba wa Magufuli anayekabiliwa na mashtaka ya kusafirisha nyara za serikali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Miongoni mwa washtakiwa ambao tayari wameshahukumiwa kwa kutumia utaratibu huo wa makubaliano ni wafanyabiashara wawili ambao ni Magdalena Uwelo na Halima Nsubuga ambao wameingiza serikali shilingi bilioni 1 baada ya kukiri kufanya biashara ya upatu. Wengine ni mfanyabiashara aliyetajwa na Rais Magufuli kuibia mamlaka ya mapato Tanzania TRA Mohamed Yusufali mwenye umri wa miaka 39 shilingi milioni 7 kila dakika na wenzake kuingiza serikalini shilingi hizo pamoja na kuitakatisha nyumba 4 zinazomilikiwa na Yusufali. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Arifal Paliwala, umri wake ni miaka 44, na Samia Khan, umri wake ni miaka 40, ambaye ni mfanyakazi wa benki ya I&M. Washtakiwa hao mpaka sasa wameshalipa zaidi ya shilingi milioni 100. Pia yupo mkurugenzi mkuu wa benki ya M Tanzania Sanjeev Kumar, umri wake ni miaka 63, ametakiwa kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 6 ndani ya miezi 24, ambapo mpaka sasa tayari ameshalipa shilingi milioni 690. Wengine ni vigogo 6 wa kampuni ya Six Telecom akiwemo wakili maarufu Dr. Ringo Tenga ambao wametakiwa kulipa fidia dola za Kimarekani milioni 3,748,751.19 sawa na shilingi bilioni 8, na tayari wamelipa dola za Kimarekani 150,000 pamoja na kuitaifisha nyumba ya washtakiwa iliyoko Mikocheni. Mbali na Tenga, wengine ni Hafidhi Shamte au Rashidi Shamte ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni hiyo Peter Mnoni, mkuu wa fedha wa kampuni hiyo Noeli Chacha, kampuni ya Six Telecoms na Franki Mwalongo. Wengi mna kumbukumbu nzuri na taarifa hii ya wahujumu uchumi, namna ambavyo Rais Magufuli alivyotangaza kuwasamehe na mwisho wa siku akasema kwamba taratibu za kisheria zifuatwe. Baadaye DPP akaja akataja listi ya ambao tayari wameshaandika barua ya kuweza kuomba msamaha na hivyo kufuata taratibu za kisheria kuweza kuachiwa huru. Tujikumbushe taarifa hii. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, niko mbele yako kutoa taarifa kuhusiana na ushauri ulioutoa tarehe 22 Septemba wakati ukiwaapisha baadhi ya viongozi uliowateua kuhusiana na washtakiwa ambao wako tayari kukiri na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania kwenye kesi za uhujumu uchumi. Mheshimiwa Rais, katika ushauri wako ulitoa siku 7 kusudi watu hao kama wako tayari kulipa waweze kurejesha fedha hizo. Na naomba nitoe taarifa hii mbele yako kwamba watu wameitikia na tumelifanyia kazi ushauri wako kwamba kwa ndani ya hizo siku 27 ambazo zilikuwa zinaisha Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu wa 9. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki ofisi yangu imepokea barua za washtakiwa 467 wa kesi za uhujumu uchumi waliokuwa au wanaoomba kukiri makosa yao na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania. Barua hizi zimeendelea kuja Jumamosi na mpaka jana nyingine zilikuwa zinakuja kwa sababu zilichelewa kutoka kule mikoani kuja kutufikia ofisini. Mheshimiwa Rais, kati ya washtakiwa hao jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 884 901,526 hao wako tayari kurudisha muda wote mpaka sasa hivi. Hizi ni zile fedha za Kitanzania. Lakini kuna washtakiwa wengine ambao wako tayari kurudisha, wao kesi zao ziko kwenye dola 2,563,704 na senti 58 ambazo ni sawa na bilioni 5 milioni 717 elfu 61 na 213 na senti 4. Hawa na wao wako tayari kurudisha. Katika kundi hilo, Mheshimiwa Rais, watu ambao wako tayari kurudisha moja kwa moja, yani kulipa bila kuweka installment, jumla ni bilioni 13 milioni 601 962,739 na senti 4. Hizi wako tayari kurudisha bila hata kulipa kwa installment. Mheshimiwa Rais, kundi la pili ni wale ambao wako tayari kulipa kwa awamu. Hawa jumla yake ni bilioni 94 milioni 240 150,005. Hawa wako tayari kurudisha, lakini wanasema watalipa kwa installment kadri tutakavyoweza kubaliana nao kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mheshimiwa Rais, ukijumlisha zote hizi kwa washtakiwa hawa 467, jumla ya fedha ambazo washtakiwa wa uhujumu uchumi wako tayari kurudisha ni shilingi bilioni 107 842 milioni 112,744 na senti 4. Hizi ndizo ujumla wake kati ya hao washtakiwa 440 na 467 wako tayari kuzirejesha serikalini kwa kuweka utaratibu tutakaokubaliana nao. Mheshimiwa Rais, Ijumaa iliyopita kuna mtu mmoja alikubali kwa kuitikia wito huu, alikiri kosa lake mahakamani. Alikuwa anadaiwa shilingi dola 450,000. Alikubali akazilipa pale pale mahakamani, ambazo thamani yake ni bilioni 1 36,972 milioni. Hizi alilipa moja kwa moja kwa yule mtu ambaye alikuwa ni victim au mwathirika wa kosa, lakini bado alilipishwa faini ya shilingi milioni 5 mahakamani. Huyo alilipa. Pamoja na hayo, Ijumaa hiyo hiyo kuna mtu alikuwa na gramu 2123.64 za madini vito.
vyenye thamani ya dola 15,876 na senti 66. Alikiri makosa yake ambayo thamani yake kwa fedha za Tanzania ni milioni 36 laki tano thelathini mia moja thelathini na senti 69. Huyu alikiri na kalipa hizi milioni 36 na madini hayo kutaifishwa. Mheshimiwa Rais, katika zoezi hili kati ambao wanakubali kulipa kurejesha mali zipo gramu 33.2 za dhahabu na zipo kilo 18 za Tanzanite hizo kama tu Arusha, lakini huko kwa Arusha ukizijumulisha inafika kilo 35 za madini vito. Hawa wako tayari kurudisha na muda wote ni kuendelea na taratibu zetu. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa zoezi hili ni la kisheria, tunalazimika kukaa kuyasoma yale majalada na kuyachambua vizuri na kupitia kwa kina ni maeneo yapi ambayo tunaweza kukubaliana nayo na yapi hatukubaliani nayo, na kurekebisha aina ya mashtaka na kwenda nao mahakamani kwa mujibu wa sheria, ili waweze sasa kulipa mahakamani, ili kesho na kesho kutwa wasije wakatumia mbinu nyingine kuishtaki tena serikali. Mheshimiwa Rais, ulitoa siku 7 na changamoto zilizopo ni nyingi, kwamba kuyapitia zile barua na wengine walikuwa wanaandika kwa mkono, na nchi yetu ni kubwa kiasi kwamba wengine huko waliko gerezani walikuwa wanakosa nafasi ya kuandika mapema, kwa sababu katika siku hizo kuna wengine ambao walikuwa wanahudhuria kesi zao mahakamani na kupata nafasi ya kuandika hizo barua. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, ninaleta ombi kwako kwamba uwaongezee siku 3, na wakati huo na sisi tunaendelea kukamilisha ili zoezi tulizokuwa nalo, ili kuhakikisha ya majalada tunayasoma tuanze kwenda mahakamani hatua kwa hatua. Mheshimiwa Rais, ninaomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.